Wale walivyotutania walitufikiria kwamba sisi tumelala na sisi tukaenda nao sawa. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira duniani kote. Liverpool, mimi ni mshabiki wa Liverpool. Tumekwenda kule Galatasaray, tumepigana sana. Haya ni matokeo, kwa sababu huwa kwenye mchezo wowote yani hauhitaji proportion. Ukifungwa kubali, tembea. Sawa sawa, eh? Mimi nataka niwakumbushe hawa. Wanafungwa na Azam, wanafungwa na Azam. Waling'oa viti pale. Wameshasahau. Wanafungwa mpaka na ngumi juu. Waling'oa viti hawa. Wameshasahau kwa sababu gani? Unajua chura akishaingia kwenye maji anajiona yeye mjanja. Kumbe kambale anamsubiri. Akiingia tu kwenye maji kambale kampitia. Ndio hawa. Kwa sababu wao wanafanya matukio kisha wanayasahau. Umeona bwana? Wameshafungwa na Azam hawa. Ngumi mkononi. Akina Cannavaro wametoka kule kuja kumpiga mwamuzi ngumi. Pu! Hayo sio matukio ya mpira. Kama wewe kweli unakubali kufungwa alafu unatulia, kwa nini walirusha ngumi? Wameshampiga katibu wa chama cha soka kule Kagera. Piteni geti hili. Hawa wamekataa. Tunataka tupite huku. Wakamtia makofi. Namongo, bwana, tunapita huku. Hatutaki, tunapita huku. Kwa sababu gani? Kama wao wanajua mpira. Hapa siku zote si wameshavunja mageti hapa au wameshasahau? Kwa maana hiyo hivi vitu tunapokezana. Wasiyasahau matukio yao. Si walilipishwa mageti hawa? Wakatae kama hawajalipishwa mageti. Hawa siku zote miaka nenda shamba la bibi lile, mimi mwenyewe nimeshuhudia. Ukitokea kule kama unatokea Mbagala kule, wameshapalamia ukuta hao. Geti la kupita huku, mnapalamia ukuta huku, inakuwaje na nyinyi timu ya mpira? Piteni huku.